Na kufuatia kauli mbiu ya Rais wa serikali ya awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli juu ya kulipa kodi katika sekta zote ikiwemo michezo, wananchi wametakiwa kuiunga mkono kauli hiyo ya serikali kwa nguvu ya kulipa kodi.
Hiyo imetolewa na mwenyekiti wa tamasha la Majimaji Serebuka Dr. Damas Ndumbaro, ambapo ameiambia Channel 10 kuwa tangu kuanza kwa tamasha hilo la Majimaji Serebuka miaka 3 iliyopita wamekuwa wakitoa elimu mbalimbali juu ya maendeleo. Amesema katika msimu huu wa tamasha la Majimaji Serebuka linaloandaliwa na shirika lisilo la kiserikali la Songea Mississippi, yani SOMI, kuwa wamefika wakati sasa kila mwananchi kulipa kodi ili kufikisha maendeleo ya nchi. Aidha, amebainisha tamasha la Majimaji msimu huu limekuwa na mafanikio makubwa, huku akiwataka wananchi kutoamini mambo ya kisiasa wakilihusisha tamasha hilo.
Tumeanza vizuri sana, tumeongeza kila kitu kuliko miaka ya nyuma. Kwenye riadha tulianza vizuri sana, tulipata wakimbiaji wote mahiri kutoka nchi walishiriki nasi hapa Songea na wamepata zawadi. Maandalizi yalikuwa mazuri sana, kwa hiyo tunashukuru tumefanya vizuri katika hilo. Tumekuja kwenye ngoma za asili, watu wameshindana na washindi wamepatikana, wamepata zawadi zao. Maonyesho ya biashara ambayo yalianza tarehe 30 yanaendelea mpaka sasa, yameenda vizuri sana, washiriki wamekuwa wengi sana, mpaka jana wengine wamekuja kuingia, mpaka leo wengine wameongezeka.
Katika tamasha hilo la Majimaji, mmoja ya shughuli zake zilizofanyika ni pamoja na mdahalo uliofanyika juu ya ulipaji wa kodi, ambapo wanafunzi wa shule 12 wa wilaya za Songea wakiwa wameshiriki na kuzungumzia swala zima la ulipaji wa kodi. Kwa upande wake, makamu wa SOMI Profesa Julian Murchison ameelezea kwa kina juu ya Watanzania kuthamini utamaduni za Kitanzania katika kuendeleza uchumi, ikiwepo kuwashiriki kufanya kazi zinazozalisha uchumi.
Tangu mwaka juzi nimeona kwamba watu kwa ujumla wameongezeka, wanariadha wameongezeka hasa ya kiwango ya kitaifa, na vile vile tumehamisha tamasha kwenda uwanja wa Majimaji, ndio imesaidia kuongeza idadi ya watu wanaopita mitaani, wanasikia, wanaingia, wanaona mambo mbalimbali.